Tunaanza na taarifa hii ambapo aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amedai kuwa serikali imempokonya ulinzi wake. Muturi ameelezea wasiwasi wake kuwa serikali inatumia asasi za ulinzi kuwakandamiza wakosoaji wa serikali, huku akisisitiza kuwa hatua ya kumpokonya ulinzi ni kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Auma Evans anatufungulia mizizi ya habari na taarifa hii.
Masaibu ya aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi yanazidi kuongezeka. Hii ni baada ya Muturi kuilaumu serikali ya Rais William Ruto kwa kumpokonya ulinzi.
The immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody.
Kulingana na Muturi, walinzi wake waliambiwa wafungashe virago, kisa na maana aliyekuwa mwanasheria huyo mkuu anapigana na serikali. Muturi ambaye amekuwa mkosoaji mkuu wa utawala wa Rais William Ruto kutokana na mawimbi ya utekaji nyara ya vijana nchini wakati wa maandamano kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024-2025, ikiwemo utekaji nyara wa mwanawe Leslie Muturi, alionyeshwa bakora na Rais William Ruto Machi 26 baada ya kupigwa kalamu kutokana na kile Ruto alidai kuwa utepetevu kazini. Adhabu ya pili ikiwa ni kupokonywa walinzi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba kuibua tetesi sawia huku akiishtumu serikali kwa kumpokonya usalama wake Jumamosi iliyopita, hali ambayo inahatarisha usalama wake.
Na jamani, mimi hii maneno nikiongea nataka munielewe. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger.
Serikali hadi sasa imesalia kimya wazi kuhusiana na madai hayo, wakati ambapo viongozi wanaokisiwa kuwa wakosoaji wa serikali wanaendelea kulimbikizia serikali kidole cha lawama kwa kutumia asasi za serikali kuhangaisha wale ambao wana mtazamo tofauti na ile ya serikali. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.